Ali Juma Hamisi alijitoa. Mgombea wa pili Athmani Shughuli Kanali alipata kura 5. Mgombea wa pili Hamadi Masudi Hamadi alipata kura 181. Mgombea wa tatu Profesa Ibrahim Haruna Lipumba alipata kura 216. Mgombea wa sishangilie, bado sijamaliza. Mgombea wa tano Juma Shabani Mkumbi alipata kura 6. Mgombea wa sita Maftaha Abdalla na Chuma amepata kura 102. Mgombea wa saba Wilfred Muganyizi Lwakatare amepata kura 78. Mgombea wa nane Kunyuitila Kaisule Siwale amepata kura 2. Mgombea wa tisa Yema Chifu Rutalosa amepata kura 2. Kwa matokeo haya nilionayo na kwa nafasi yangu ya mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi, namtangaza Ibrahimu Haruna Lipumba kama mshindi wa uchaguzi wa mwenyekiti wa Chama cha Wananchi CUF. Haki. Ndugu zangu, kwa mgombea yoyote ambaye kwa namna yoyote ile hajaridhika na matokeo haya, nilipoanza uchaguzi asubuhi nilisema hivi, tunayo kamati ya rufani ya chaguzi taifa. Mheshimiwa Ali Rashid Ali Abalani amepata kura 74. Mgombea wa pili Mheshimiwa Harubu Mohamed Shamsi amepata kura 117. Mgombea wa tatu Husna Mohamed Abdallah amepata kura 150. Mgombea wa nne Mbaruk Saif Salim amepata kura 159. Mgombea wa tano Mohamed Habibu Mnyaa amepata kura 56. Kwa matokeo haya, kwa nafasi yangu ya mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi, namtangaza ndugu Mbaruk Saif Salim kwamba ndiye makamu mwenyekiti wa Chama cha Wananchi CUF upande wa Zanzibar. Waheshimiwa haki, mgombea wa kwanza Juma Shabani Mkumbi ni kura 34. Kura alizopata mgombea wa pili Komen Luihula ni kura 18. Kura alizopata mgombea wa tatu Magdalena Hamisi Sakaya ni 140. Kura alizopata mgombea wa nne Miraji A Mtibwiliko ni 159. Kura alizopata mgombea wa tano Mohamed Ngulangwa ni kura 29. Kura alizopata mgombea wa sita Othmani Omari Dunga ni kura 182. Kwa matokeo haya, kwa nafasi yangu kama mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi, namtangaza ndugu Othmani Omari Dunga kwamba yeye ni mshindi wa nafasi ya makamu mwenyekiti Tanzania Bara.